Familia ya kijana mwenye miaka 14 ambaye alitoweka wakati wa maandamano ya vijana mwaka uliopita inaililia serikali kuisaidia kumpata mwana wao. Ni miezi 7 sasa tangu Samuel Otieno atoweke katika mtaa wa Ongata Rongai wakati ambapo maandamano ya Gen Z yalikuwa yamechacha. Na kama anavyotuarifu sasa Francis Ode, Samuel alikuwa rafiki wa karibu sana wa Kennedy Onyango, kijana aliyeuawa katika eneo la Clean Shelf wakati wa maandamano hayo.
Mamake Samuel Otieno anatukaribisha katika nyumba hii mtaa wa Kware Ongata Rongai alikosaidiwa na mahali pa kujistiri kwa muda na rafikie baada ya kuuza mali yake yote ili aweze kugharamia kumtafuta mwanawe ambaye ametoweka kwa miezi 7 sasa.
Kijana wakati alipotea alikuwa na mwaka 14, alikuwa turn 15 mwezi wa 7, na hiyo kitu ilifanyika mwezi wa 6. Sasa inamaanisha alikuwa anaelekea miaka 15. Sasa vile alipotea sasa ako na miaka 15. Sijai muona, sijai sikia hata simu yangu, na siwezi sema alikuwa mtoto mkorofi.
Samuel Odhiambo mwenye umri wa miaka 14 alitoweka baada ya rafikie kutoweka wakati wa maandamano ya vijana mwaka jana. Samuel alikuwa rafiki wa karibu sana wa Kennedy Onyango ambaye alipoteza maisha yake wakati wa maandamano mtaani Ongata Rongai katika eneo la duka la jumla la Clean Shelf.
Kennedy alikuwa rafiki ya mtoto wangu mwenye amepotea. Sasa sikuona kama Asami anaweza toka juu nilikuwa na mtrust sana. Sasa kukaa nilikaa kwa kazi hadi nikakuja kwa nyumba vile narudi kama kawaida saa 5 usiku. Kurudi saa 5 usiku nilirudi nikapata watoto wangu wadogo wako peke yao. Samuel hakuonekana tena, sikumuona hiyo siku.
Mamake sasa ni mwingi wa mawazo ya aliko mwanawe baada ya kumkosa siku hiyo ya maandamano aliporejea kutoka kazini.
Juu tumaini yangu yote najua mtoto wangu ako hai na najua siku moja nitamuona, lakini kulingana na kutoweza sina chochote. Huyo mtoto wangu nimefanya hata bado niko Kajiado. Natamani sana kwenda hata nyumbani nikaanzie maisha nyumbani juu huku naona tu nazidi kulemewa.
Anaelezea shida na matatizo ambayo amepitia akimtafuta mwanawe, ikiwemo kufukuzwa alikokuwa amekodisha akiishi na wanawe.
Saa zingine nalala njaa na watoto. Inabidi nimetoka nimeenda huko Galleria kuomba pale kwa ile mall ili nipate hata unga tu nikuje nipe watoto. Saa zingine nafungiwa mlango, naenda kuomba nipate hata kitu kidogo nikuje niongee na landlord anifungulie mlango. Nilijaribu mbinu zote, sasa ikanifikishia mwisho juu sasa nilikuwa naona siwezi lipa nyumba, siwezi fanya chochote.
Juu hata mahali anafanya kazi, boss, huyo boss ndio wangu. Ananipigia na niambia huyu mama saa zingine akiamua analia peke yake, anakaa tu kama yatima.
So ilifika pahali nikikuja kumdai ananiambia yuko na stress, mara anaambia mtoi sijui yuko mochari, anaenda saa hiyo pesa kuliko anipatie anaenda kumtafuta. Saa mwisho hivyo hivyo tena akakuja akaniambia mtoi tena hata hizo mochari zote mtoi oneka. No, hiyo ndio story tulimaliziana naye. So nikamwambia kama uko na watu wenyu hapa hivi, kuliko hii deni yangu ijiongezee, we enda tu nayo, na nikamwachia ndio huyo.
Sasa ombi lake likiwa moja tu.
Naomba tu tafadhali mnishike mkono nipate mtoto hata kama alikufa, nijue nitampata wapi ili nimzike, nikae nikijua alikufa na akazikwa, ama kama ako hai, hata kama mtu alimpata waniambie tu ako na wapi ili nione mtoto wangu for the last time. Hiyo tu ndio naomba.
Haya yanajiri huku serikali ikifumbia jicho swala la waliojeruhiwa na kuuawa wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z miezi 7 baadaye.
Ni katika lango hili ambapo Samuel aliweza kutoka mara yake ya mwisho akielekea upande wa chini, eneo ambapo rafikie mita chache alipigwa risasi na kupoteza maisha yake. Miezi 7 baadaye Samuel hajaweza kupatikana huku familia ikimtafuta ili kuweza kupata haki. Ode Francis, runinga ya Citizen, Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado.